Na kuonea huruma sana wewe mwanamke unayetaka kushindana na mwanaume. Eti umesikia mume wako anarukaruka na mabinti mtaani, anagusa huyu anagusa huyu anaacha, na wewe unataka kulipiza kisasi, unasema na mimi nitamkomesha. Unaanza kuruka na mwanaume huyu, unaenda na mwanaume huyu, bibi wewe ndio utakayechoka. Na siku zote mwanaume huwa hawi malaya. Wewe ndio utaonekana malaya, japo yeye anayafanya, ila wewe ndio utakayeonekana malaya. Usitake kushindana na mwanaume. Wewe kama unaona mume wako anarukaruka, anadangadanga mara mwanamke huyu mara mwanamke huyu, kaa chini uwaze kitu gani ufanye ili aache huo mchezo. Lakini ukisema unamkomoa mwanaume, huwezi ukamkomoa hata siku moja. Kwanza ndo kwanza mwenzako anafanya hayo mambo, anaonekana lijari, wewe unaonekana malaya. Sasa ya kitu gani? Usilipize kisasi kwa mpenzi wako, kwa mume wako, eti kwa sababu ana wanawake wengi na wewe unaenda kutafuta wanaume wengi. Mwisho wa siku wewe ndo utakayechoka, wewe ndo utakayefubaa, wewe ndo utakayepauka. Mwenzako ndo kwanza anazidi kunawiri. Kaa chini, tafakari, ufanye nini ili huyu mume atulie, ufanye nini ili huyu mpenzi atulie, niongeze kitu gani, nipunguze kitu gani? Sio na wewe eti unataka kumkomoa mama, unachepuka na Abdalla, unachepuka na Asumani, kisa mume wako naye anachepuka na Aisha, anachepuka sijui na Amina. Shoga yangu litakuchwea. Mwanaume haonekani malaya siku zote, na unaambiwa hivi, anayeanzaga huwa haonekani, ila yule anayemalizia ndo anaonekana. Sasa wewe unalipiza kisasi, mwenzako ataonekana mwema, wewe utaonekana mbaya, mwenzako ataonekana lijari, wewe utaonekana malaya. Sasa ya nini? Kitu gani kujitia aibu mtoto wa kike? Kitu gani kukaa roho juu juu? We kama anachepuka mwache achepuke, huku unatafuta dawa yake ya kumpoza, ya kumtuliza, kumrudisha kwenye mkono wako. Unapata shida yani? Unahangaika kitu gani kujichosha mwili wako? Mwisho wa siku uko kwa bibi tena kunakuwa kumechoka, hakueleweki, hakuna radha kwa sababu ya kurukaruka. Na siku zote thamani ya mwanamke inaonekana pale anapojitunza. Wewe jitunze tu, hata kama yeye anachepuka, anahangaika, anarukaruka, wewe jitunze. Wewe ni wa thamani, usitake kushindana na mwanaume. Mwanaume kamwe hutoweza kushindana naye. Mwanaume ana mambo mengi, mwanaume ana tamaa, mwanaume anaona kila kitu aridhiki. Kwa hiyo ukitaka kumkomoa mwanaume, kushindana naye, mwisho wa siku wewe ndio unayeathirika, wewe ndio unayepata aibu. Unaonekana ni mwanamke ambaye hujiheshimu, ni mwanamke ambaye haujatulia. Wewe angalia hata mfano, mwanaume akiwa na wanawake wengi mtaani, hutosikia kwamba ni malaya. Na hao wanawake bado wanajua yule ana wanawake wengi na yeye bado anaenda. Hutosikia ni malaya. Lakini mwanamke ukiwa na wanaume karibia mtaa mzima, sifa mbaya ni juu yako. Kila mtu atakusema wewe, yule ana tabia mbaya, yule sijui, yule unakaa midomoni kwa watu. Ya nini kukaa midomoni kwa watu kwa vitu ambavyo unaweza ukavirekebisha? Mume wangu sawa anachepuka, sawa mume wangu ana wanawake wengi, nifanye nini basi ili nimweke katika mstari ulionyooka? Na wanaume ni wale wale. Hata ukisema unaenda kuchepuka na mwanaume huyu, na huyo naye mwanaume yuko ana michepuko yake huko. Kwa hiyo utahangaika, utaruka kila siku ya nini? Mwisho wa siku unachoka tu, mwili wako unazeeka, unafubaa, unakosa dili, unakosa soko. Mwanaume anazidi kunawiri. Wewe unaonekana bibi tena, unaonekana hauna hadhi, hauna thamani. Mwanamke jitunze, mwanamke jiheshimu, kuwa mjanja. Akichepuka mwache achepuke, siku atarudi kwako, atatulia, atasema natulia kwa mke wangu, kwa mke wangu kuna vitamu, mke wangu anajiheshimu, mke wangu hivi. Unapata sifa nzuri kwa uvumilivu. Vumilia mama, sio mtu kachepuka na wewe unaenda unachepuka. Utapata kuyapata huko, urudi mikono nyuma. Umeloa.